Kwa Watanzania wategemee kwamba mkoa wa Tanga unaenda kufunguka kiuchumi, hususan uchumi wa viwanda. Kama sisi tuna msemo wetu watu wa Tanga kwamba njoo uwekeze Tanga, Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Wengi hawafahamu, lakini hata wakati wa ukoloni kwamba wakoloni walipokuja hapa Wajerumani, bandari ya kwanza kujengwa Afrika Mashariki na Kati ilikuwa ni bandari ya Tanga. Kama wakoloni waliliona hilo, ndio maana Mama Samia naye ameliona hilo kwamba ni kuendeleza kuongeza nguvu katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya uchumi wa viwanda, lakini kwa uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Tanga sisi tumebahatika. Hawa hawakuja kwa bahati mbaya, wamekuja kwa sababu baada ya kusoma mazingira ya mkoa wa Tanga, tuko kilomita kama 32 kwenda Mombasa, lakini pia tuna bandari yetu ya Tanga. Lakini jua kwamba sasa hivi tuna fursa kubwa ya bomba la mafuta ambalo liko Tanga. Kwa hiyo kuja pale manake wamerahisishiwa hawa wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi wanaokuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Tanga kwa ajili ya kufikisha bidhaa zao mahali popote duniani, kwa sababu bahari tunayo, bahari ya Hindi, lakini pia hata kuleta malighafi kutoka popote pale duniani ni rahisi kuileta kwa njia ya maji. Lakini pia Tanga tuna fursa pana, pia tuna reli ya kati, lakini pia tuna uwanja wa ndege ambao unarahisisha mawasiliano kwa ajili ya wawekezaji na biashara kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba Tanga inakwenda kufunguka, ile Tanga ya viwanda inaanza inakwenda kurudi kwa uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita. Fursa Tanga kila siku zinaendelea kuongezeka. Siku tatu zilizopita tarehe 25 tulikuwa na mkutano mkubwa wa wadau wa bomba la mafuta. Wale wakandarasi namba 1 walikuja Tanga, tukawakutanisha na wakandarasi namba 2 na namba 3 na wafanyabiashara wote wengine wa mkoani Tanga na taifa kwa ujumla. Walikuja kutangaza fursa za ajira, fursa za kazi na fursa hata zile za ukandarasi mwingine ambao hawakupeana kazi. Kwa walikuja kutangaza pale zile fursa nyingi tu ambao watu wamezichangamkia za huduma, lakini pia pamoja na biashara. Lakini sasa na hii ni fursa kubwa zaidi ya viwanda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia Wanatanga na Watanzania kwa ujumla, hivi ujio wa viwanda vinavyokuja katika mkoa wa Tanga, hasa hivi vya kuongeza thamani ya mazao, ni fursa kwetu kwa Wanatanga kuongeza jitihada katika kilimo, hususan kilimo mazao kama mkonge na mazao mengine, lakini pia hata mazao ya uvuvi, kwa sababu sisi tupo kwenye tuna bahari pale ya Hindi. Kwa hiyo bahari ya Hindi ni fursa hii sasa watu waanze kununua boti kubwa zenye uwezo wa kwenda mpaka deep sea, kwa sababu ujio wa hivi viwanda tunatarajia kuwepo na viwanda vikubwa vya kuongeza thamani mazao ya baharini kama samaki na dagaa. Lakini pia serikali hii ya Mama Samia tuna mpango pia wa kujenga soko kubwa la samaki na dagaa kule Pangani. Zote hizi ni fursa. Kwa hiyo kwa ujio huu naamini kwamba wengi kama mlivyoona hapa ni wawekezaji kutoka nje ya nchi. Kwa maana nyingine kwamba masoko nje ya nchi yanaendelea kufunguka, lakini kufunguka huko yanaenda kufungukia Tanga.